Shaka ubuheri wa afya, na kama afya yako ina mushkeli wote, basi Mwenyezi akufanyie wepesi. Hii ni Inside Scene, sehemu ya kwanza kabisa. Hapa tunazungumza filamu, tunazungumza TV shows, wengine wanaita series. Na leo tunazungumza filamu ya The Pursuit of Happiness, filamu ambayo imekuwa directed na director mashuhuri Gabriel Muccino. Karibu. Storyline ya filamu hii, nini ambacho inahusu filamu hii? Pengine labda unaweza ukawa unajiuliza kwa nini niende nikatazame filamu hii. Kwenye hii filamu director Gabriel Muccino amemchora mwanaume ama amemchora mtu ambaye anakutana na misukosuko mingi katika maisha yake, na akaamua kumtumia Will Smith kama karakta ambaye atabeba uhusika huo kwa kumfanya mtu ambaye anaingia kwenye misukosuko baada ya kushindwa kufanya biashara ya bidhaa ambayo amewekeza maisha yake huko. Yani kama leo uamue kusema kwamba mimi nitakuwa nauza mahindi mpaka mwisho wa maisha yangu, alafu baadaye mahindi anagoma kuota kwenye ardhi, nini ambacho unakifanya? Will Smith ni mwanaume ambaye anaishi na familia yake, ana mke, ana mtoto, na mwanzoni kabisa mambo yalikuwa yanaenda vizuri mpaka pale ambapo kila anapojaribu kuuza hiyo bidhaa inakuwa ni shughuli pevu. Watu wanasema ina gharama kubwa na haina ulazima wowote wa kununulika, ilhali yeye katika maisha yake ya kila siku ni lazima walau auze bidhaa hizo mara mbili kwa mwezi ili ziweze kumsaidia katika maisha yake ya kila siku, kulipa pango, kusomesha mtoto, gharama za chakula na vitu vingine kadha wa kadha. Storyline ya filamu hii pia inaeleza namna ambavyo misukosuko na changamoto mbalimbali za kimaisha zinavyoweza kumfanya mtu akatengana na familia yake ama watu wako wa karibu ambao unaamini na unawapenda, pengine unatamani kuwa nao kila siku, wanavyoweza kukuacha pale ambako unafikia magumu. Ndiyo maana Will Smith katika filamu hii ambaye amecheza kama Criss Gardner anaachwa na mke wake, akibaki na mtoto wake peke yake, ambaye inakuja kufikia hatua mpaka wanalala katika stendi. Unaweza ukatazama filamu alafu mwisho wa siku ukaondoka ukiwa umeburudika ama ukiwa umehuzunika sana, lakini usipate ile dhima kubwa ambayo director ama producers walikuwa wanataka waifikishe kwako moja kwa moja. Ujumbe katika filamu hii ni inaeleza mengi. Kuna vitu vingi ambavyo director pamoja na producers wameamua kutuambia katika, lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo maamuzi yanavyochukua nafasi kubwa kwenye maisha ya mtu, lakini pia kwenye elimu na mikanganyiko, namna ambavyo inaweza kuibuka katika familia kutokana na umaskini, vile ambavyo unaweza ukakosa kitu, kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikazalika ndani yake na hatimaye kuja kuleta migogoro, kuja kuleta mipasuko katika familia, usijue unafanyaje. Kama utafuatilia filamu hii pia, kuna wakati Criss Gardner anajaribu kumwambia mtoto wake kwamba kama una ndoto usiruhusu mtu mwingine yoyote aingie katikati na kukunyang'anya. Ni lazima uilinde ili uweze kufikia hatima yake. Kwa hivyo vyovyote vile ambavyo utakuwa unafanya katika magumu, katika mambo ambayo unaona hayawezekani kabisa kufanyika, amini kama ipo ndoto yako hapo, basi na kupaswa kufanya kila namna ili uweze kufikia hatima yake, kwa sababu hakuna mtu ambaye amezaliwa kwa ajili ya kushindwa. Screenplay ya filamu hii kwa maana ya dialogue ama zile dialogue ambazo zimetumika katika filamu, lakini pia characterization, wahusika, namna ambavyo wamevaa, uhalisia wao, vyote vipo cool, vyote viko vizuri kwa upande wangu, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Gabriel Muccino alihitaji character ambaye anaweza akavaa uhusika, kama mtu anateseka basi tuone anateseka kweli, na kweli Will Smith akaweza kutendea haki hivyo. Lakini mimi binafsi sikutegemea kama mtoto Jaden Smith angeweza kuvaa ule uhusika kiuhalisia, kwa sababu wanasema ukileta uhusiano katika kazi kuna vitu ambavyo vitakuwa haviendi sawa. Will Smith ameigiza na mtoto wake kabisa, imekuwa ni performance kubwa. Yule mtoto hakuleta madeko, yani kama ingekuwa ni mtu mwingine naigiza na baba, mara vituko mara hivyo, performance ingekuwa sio vizuri, lakini imekuwa ni extraordinary. Yani kila kitu ambacho amekifanya mtoto imekuwa ni kizuri, namna ambavyo alikuwa anazungumza, dialogue zilivyopangiliwa, namna ambavyo alikuwa anamtazama baba yake, namna ambavyo anazungumza yule mtoto, acting ambayo ameifanya, characterization ambayo ameionyesha katika filamu hii inaongeza uhalisia zaidi.
na kukuvuta uweze kuipenda hii filamu, kwa sababu kila ambacho utakuwa unakitazama kwenye screenplay kimepangiliwa vizuri, characterization iko vizuri, dialogue pia iko vizuri, lakini hata zile traits ambazo wamezifanya characters zote zimesimama, ziko poa. Ukitazama kuna scene ambayo Will Smith yuko na mtoto wake katika kituo cha treni, wakiwa wamekaa pale, sio wanasubiri treni, lakini wamekaa pale kwa sababu hawana pa kwenda. Nyumba tayari wameshafukuzwa, kule ambako walikuwa wanalala kwenye kituo cha msaada nako ndo kumejaa, kwa hivyo hawana pa kwenda. Mwisho wa siku imebidi wakae pale, akalazimika kumwambia mtoto wake kwamba ile mashine ambayo ameishika ni time travel machine, yani kwamba wanaweza kutoka mwaka fulani kwenda mwaka fulani. Mtoto yule alikubali, yani namna ambavyo alikubali, akamwambia funga macho, akafunga macho. Yani ukiangalia all actions ambazo zimefanyika pale na namna ambavyo walikuwa wanafanya dialogue, unaweza ukakubali kwamba screenplay ilikuwa poa, kwa maana zile dialogue, characterization ambayo ameivaa mtoto, lakini pia characterization ambayo alipewa Will Smith. Wakaenda kulala restroom kwenye vyoo ambavyo vinatumika publicly na watu ambao wanafanya safari kwenye kile kituo cha treni. Kwa hivyo ni scene ambayo ina touch. Hii ni The Pursuit of Happiness ya mwaka 2006. Filamu bora, filamu nzuri kabisa ambayo unaweza ukaitazama, unaweza ukatazama mwenyewe, unaweza ukatazama na familia, kwa sababu hakuna ile PG-13, hakuna maudhui ya kuogofya, hakuna maudhui ya kiutu uzima ambayo yanaweza yakakufanya ufiche jicho moja na lingine endapo uko na familia ama uko na marafiki ama uko na watu ambao unaheshimu. Filamu nzuri kabisa ambayo unaweza ukatafuta wakati wa kuitazama na ukaifurahia, ukajifunza, lakini pia ukaburudika vile vile. Mimi ni Clement Robert, sahibu wako wa kila siku. Hii ni Inside Scene. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.